Ukweli usiopingika, moja kati ya kolabo kubwa ambazo amewahi kuzifanya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni pamoja na kolabo ya Attitude, moja kati ya kolabo ambayo alimtupia nyota kutokea nchini CONGO, si mwingine ni mtu mzima Awilo Longomba. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kolabo hii imeweza kwenda viral kabla haijaanza kufika mbali kulingana na kile ambacho kinazidi kuhappen kule CONGO. Ngoma hii mpaka nazama mitamboni na mwaka mmoja ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 15, lakini na likes zaidi ya 147,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.33 na comments zaidi ya 29,000 pia zimeweza kuidondokea huko ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kumtambulisha vizuri Harmonize nchini CONGO, lakini pia tunafahamu mapema leo Harmonize anayo show yake pale Goma, CONGO, na anaendelea na performance, na kiingilio cha show hii ilikuwa ni $10 kwa ajili ya regular, lakini VIP ni $30 na VVIP ni dola 70. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Awilo Longomba ni mmoja kati ya watu ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha yule mtu ambaye pia waliweza kushirikiana katika ngoma hiyo ameweza kumsupport. Mtu mzima Awilo Longomba ambaye anaishi nchini CONGO, aliyezaliwa Mei ya tarehe 5 ya mwaka 1962 mpaka this time around ana umri wa miaka 60. Ni mtoto wa mkongwe wa muziki wa enzi hizo, wengi tukimfahamu kama Vicky Longomba ambaye ndiye baba yake mzazi. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mke wa mtu mzima Awilo Longomba ambaye anafahamika kama Paradise ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakimsupport sana Awilo na kumfanya yeye aweze kukaa kwenye peak ambayo yupo nayo kimuziki toka ambavyo alianza miaka 80 mpaka this time around. Ni watu ambao wameweza kumaintain jina lao na ni moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa when it comes to performance, lakini muziki na package nzima ya kuwa artist kutokea nchini CONGO. Eneo ambalo Harmonize anafanyia show mapema hii leo ni eneo ambalo kiingilio chake ni $10 as I told you before kwa regular, lakini pia mapema hii leo alikuwa anafanya sound check pale katika eneo husika kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha wakazi wa leo, na watu wengi waliweza ku show love kule Goma. In case you don't know, Goma ni eneo ambalo lina takriban kilomita za mraba 75.7, lakini muda huu ambao niko nazungumza mitamboni ni takriban saa 12 na dakika 39, huku hali ya hewa ikiwa ni centigrade 22 angani na upepo unavuma kutoka kusini mashariki kwa kilomita 6 kwa saa, na unyevunyevu angani ni takriban asilimia 64, huku sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 inaonyesha takriban wakazi 670,000 wanaishi katika mji wa Goma ambao unapatikana kule CONGO. Huku ndiko anaenda kuwapala wakazi wa kule mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO record ya KMW, kijana ambaye alijiunga na record ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdul Kahar ni kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi ku take over, na this time around tunafahamu kabisa kwamba anazidi kutetea taji lake. Tunafahamu yeye ndo anashikilia taji la Best Performer of the Year kwa maana ya tuzo za TMA ambazo ziligawiwa siku ya tarehe 2 ya Julai ya mwaka 2022, yeye ndo alichukua kama Best Performer of the Year. Kwa hiyo tunamtegemea azidi kutetea taji lake, lakini ukiachana na hivyo bado anazidi kupepea na bendera ya Attitude kama ambavyo nilikwambia kwa kuweza kuchukua tuzo ya Best International Collaboration ambayo ameweza kumshirikisha mtu mzima Awilo mwana wa Longomba pamoja na mtu mzima Amis Baba, wengi tukimfahamu kama H Baba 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 A H Baba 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 Baba. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima H Baba muda wa kuperform ngoma ya Attitude ni moja kati ya watu ambao hawawezi kuonekana kutokana kwamba this time around wameshatofautiana. Na siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 tuliona mtu mzima H Baba akiwa anakabidhiwa mkataba na mtu mzima Diamond Platnumz, na mkataba huo ulikuwa ni kwa ajili ya Wasafi Bet ili aweze kuwa brand ambassador au brand influencer toka siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2020.
22. Kwa hiyo hataweza kutokea kwa namna moja ama nyingine, lakini tunategemea pia show hii ni moja ya show kali sana. Na mapema leo kipindi Harmonize akifanya sound check alishindwa kupitia njia ya barabara kwa ajili ya kuweza kutumia barabara, aliweza kutumia njia ya maji kutokana kwamba watu waliweza kuziba barabara, kwa hiyo hakuwa na eneo la kuweza kupita kwa maana ya gari. Kwa hiyo tunategemea kwamba Harmonize pia show ya leo ni show ambayo atakuwa amesold out ticket, na watu wa Goma pamoja na Kongo nzima ni watu ambao wamekuwa wanaelewa muziki wake na kile ambacho amekuwa anakifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao amekuwa akiufanya. Lakini pia kipindi anafanya sound check pia alisikika akiimba wimbo wa Mtaje ambao ni wimbo rasmi alimwimbia mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wakipenda kumuita na Mama Harmonize. Na Wakongo pia wanasikika wakiwa wanaita Kajala Kajala na vitu fulani kama hizo. Kwa Kajala this time around ni mwanadada ambaye amekuwa anamchanganya akili sana Harmonize, lakini pia Harmonize pia ameweza kukubaliwa na Kajala mwenyewe ameweza kuweka hisia zake wazi kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ana miss penzi la Harmonize siku mbili ambazo ameweza kuondoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kuweza kuelekea Congo. Tunajua ameweza kuambatana na watu tofauti tofauti. Moja kati ya watu ambao ameweza kuambatana nao ni pamoja na photographer wake pamoja na content creator wake, si mwingine ni mtu mzima Jablanti, lakini pia ameweza kuambatana na mtu mzima DJ7 Worldwide, moja kati ya watu ambao wamekuwa ni ma DJ wake wa muda mrefu toka alivyoacha kazi katika kampuni ya IPP Media kwa maana ya ITV na akaanza kufanya kazi na jeshi. Lakini pia amekuwa amesafiri na mtu mzima Chopa TZ, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na mtu mzima Jeshi as manager, na ni moja kati ya watu ambao amekaa nao pia kwa muda mrefu na wamefanya kazi kwa muda mrefu. Kwa tunategemea kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvifahamiane navyo this time around. Mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba utashajiunga na sisi na yale ma entertainment yote makali ambayo mko kideserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana na kwamba si kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote ambazo zinafanya poa. By the way, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, amekuwa mkishare love, lakini bila kusahau wanetu kutoka 256 Uganda pia ni wana ambao wamekuwa mna show love, linatufaa sisi tuwe more energetic, lakini wanetu kutoka Kenya mmekuwa mna show love 254, we got your love, tuna respect the way ambavyo mmekuwa mnafanya. Mnatufanya sisi tuwe more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa kideserve kwa ukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao mmekuwa kideserve. I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, utanirudishia comment yako kwa comment section. Boom shakalaka na sign out.